Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Tuanze, unazizungumziaje siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan?
Mimi naona siku 100 ziko safi, ni sawa kabisa. Mambo aliyofanya yanafanana na hizo siku 100. Na kwamba aliyofanya siku 100 yanaendana na muda, yanaendana. Kwa hiyo sidhani labda kuna kitu nataka kuelewa, lakini amefanya vizuri tu, vitu vya kawaida.
Amefanya vizuri katika sekta gani ama nyanja gani?
Yaani unajua sasa hivi yeye anarekebisha. Sawa, siku 100 anarekebisha. Anarekebisha uhusiano wa kimataifa, anarekebisha. Sawa, maana ulikishakuwa umevurugika.
Na ulivurugika kwa nini?
Mheshimiwa wa kwanza alijiamini yeye mwenyewe anaweza, sio? Na sisi tunaamini kwamba utengano ni udhaifu. Kwa hiyo yeye anajaribu kufanya ule uhusiano wetu na mataifa mengine ni jambo la muhimu, sio jambo la hiari, ni jambo la muhimu. Kwa hiyo anajaribu kurudisha uwepo. Na nasikia sasa hivi watu wa nje wanaanza kusema huku, wanaanza kuzungumza kwamba Tanzania hivi, Tanzania ipelekewe dawa, Tanzania hivi. Yaani yote yale ni uhusiano mwema kuliko sisi kuwa peke yetu peke yetu na kujaribu kuwaandama watu wa nje tu kwamba watu wabaya hawa wamefanya hivi. Mambo yalishapita zamani, long ago. Na hawa watu kama wangelikuwa wao hizo dawa wanaleta huku ni mbaya, basi hata wao kule wangekuwa ni mbaya. Kwa sababu mimi nakumbuka nichanjwa ndui, wewe hujachanjwa.
Nimechanja.
Yeah. Sasa sisi tulichanjwa ndui zamani. Wote dunia nzima watu walikuwa ugonjwa wa ndui. Tukachanjwa. Sio? Walituletea ni hawa wageni. Sasa kama wanataka kutuua, wanataka kufanya nini, yani masuala mengine. Lakini ni jambo jema kukubaliana na dunia kwamba dunia inakwenda hivi. Na wenzetu wote wanakwenda hivi. Sasa sisi kutaka kuonekana exception. Tuna mawazo mengine tofauti. Kwa kweli inatuletea shida. Kwa hiyo yeye anafanya vizuri kuhangaikia uhusiano wa kimataifa. Naona hapa alikwenda Kenya, unaona hapa amechagua waziri wa mambo ya nje ambaye ni competent, anaweza kukaa na watu na anafanya vizuri. Katika hilo anafanya vizuri kwa kweli. Mimi katika hilo nimeona anafanya vizuri. Uhusiano wetu na Kenya ulikuwa umeharibika. Sasa yani hata uelewi kwa nini, lakini ulikuwa umeharibika na kuanza kuwapa majina mabaya wale watu hawa hivi hawa hivi. Sasa mambo yalishapita, yamepitwa na wakati. Unajua wakati wa Mwalimu Nyerere tulikuwa hivyo hivyo, huyu nyang'au huyu hivi. Sasa yale mambo yalituvuruga sisi. Nyinyi hamkuwepo.
Kabisa.
Hamkuwepo. Lakini tuliwapa wenzetu majina mabaya mabaya tu ambayo hayaleti maana kwa ulimwengu tunaokwenda nao sasa hivi. Hakuna mtu anayetaka kuja kuvamia Tanzania hii. Yuko wapi? Nani? Tangu nchi hii imeundwa hakuna mtu anayetaka hasa intentionally anakuja anasema nitakuvamia huku alafu nichukue hivi. Hayupo. Na sio huku tu, nchi zote za Afrika hakuna mtu anayevamia. Sasa watakuwa rebels, wanakuja tu rebels, wana shida yao nyingine, wakapigana pigana huko nini na nini, lakini nchi hata kusema sisi tunagawa huku na sisi tunaanzisha jamhuri yetu haipo. Hii mipaka ya Tanzania it is demarcated, imeshawekwa, sio inajulikana mpaka wako ni huu na huu. Sasa mambo kwa kweli mimi sielewi. Sielewi. Naona hawa watu wanaosema hivyo ni watu wametoka vijijini sana, mambo ya kizamani wanaleta. Sasa mambo sisi hapa ndani sasa
Vyama vya siasa.
vyama vya siasa sisi tu kwa ujumla, kwanza bila ya chama kwa yani hapa tulikuwa sisi tukitoka nyumbani hatuelewi kama tutarudi, si ndio? Kwa mfano mimi mwenyewe nilishakamatwa mara mbili hivi bila sababu, nikawekwa ndani huko nika nini, yani ili mradi wale watu waliokuwa wakifanya kazi chini ya rejimu iliyopita, na wao walikuwa na mawazo kama ya yule mtawala wao. Kwa hiyo na mtawala anapokaa kwenye kiti lazima watu wa chini wanafuata mawazo yake yeye.
Mama Samia amekuja akasema, mimi bana nitataka haki itendeke, watu watendewe haki. Unajua ile neno kubwa sana, neno gumu sana hilo, na huko nyuma tulikuwa tulisikia tena, lakini huyu kaja anasema jamaa, mimi nataka haki itendeke. Sasa madisi walishakuwa kama miungu watu, wanafanya vile wanavyotaka, na bwana mkubwa ndo anaona raha. Sasa ile mambo yalishakuwa, yeye anafanya kazi ya kurekebisha ndani, sio analeta harmony ndani ya nyumba, kwamba jamaa tuishi vizuri tu. Kama hivyo wamewachia wale watu wa Uamsho wako nje na actually hawana kesi. Yeye labda Mheshimiwa Kikwete tu aliamua na wenzio wakati ule wakawaweka ndani tu, mwenda naye alikuwa hahusiki, lakini yeye amekuja ameangalia, hana chochote alichokifanya. Hawa watu walikuwa tu wamewaonea tu. Mimi ni wakili, niko mahakamani pale, wanashindwa kuja ku state. Serikali unaweza kuweka mtu alafu unashindwa kuja ku prosecute, kwa nini huyu nimemkamata? Kwa hiyo sisi tunafikiri kwamba hii hali anayoenda nayo ni hali ambayo inatakiwa, ni hali ya kweli kabisa, na ambayo it was there because kulikuwa na mtu mmoja ambaye anaona raha, is feeling happy, kuwatera watu na mambo ya terrorist na nini. Yani unajua kila mtu anataka uhuru, na kama mtu atakuwa amefanya makosa basi ashtakiwe kwa makosa yake. Kwa hiyo hao watu wa Uamsho wameachwa, na mimi ninasema hao sio tu hao, Wako watu wengi sana kule magerezani. Kwa nini magereza yanajaa kiasi cha kupita muda? Yaani kila siku magereza yanajaa. Magereza haya time tuliorithi haya magereza kwa wakoloni, na sasa hivi yani yamezidi, yamekuwa yani more than double. Wafungwa wako kule ndani. Hao wafungwa namna hiyo kule Arusha, nilipokwenda kule gerezani kule Kisongo kumwangalia Lema, nikuta kule wafungwa wako wengi Waislamu, tena ni Waislamu tu, Waislamu peke yao. Sasa kwa nini ndio hawa watu ndio wanafanya matatizo? Na wale Waislamu wenyewe shida yao nini? Kusema basi. Hawajamkamata na mtu yoyote na silaha wala chochote amefanya. Shida yao ni nini? Kwa nini unasema hivi? Wewe hutaki kusema, nyamaza. Sasa huyu mtu kapewa mdomo mzee, unamwambia nyamaza vipi? Siseme. Na hata akisema anaweza akasema vitu ambavyo vitakugusa wewe, hutaki kuguswa. Kwani wewe malaika? Mungu mwenyewe ametuzana, tunamwataki. Si ndio? Mungu mwenyewe au Muhammad mwenyewe. Kuna watu wengine tunasema vipi bwana, yeye anasema hivi. Ya, lazima wananchi watasema. Sasa watu wengi kule magerezani walikuwa kule kwa sababu hiyo, na watu wengi walikuwa kule kwa sababu ya kesi ambazo hazina kichwa wala miguu. Huyu kakutwa na shilingi kadhaa, wewe unatakatisha pesa huyu kapa. Yaani ni vitu vya ajabu ajabu tu. Na mtu anaona sasa mimi bana kama ndio hivyo basi mimi naomba nilipe pesa. Aha, sawa, huyu anampokea vizuri kabisa. Ananunua uhuru wake. Sasa mtu atanunuaje uhuru? Uhuru utanunuliwaje? Kwa hiyo watu wanaununua kwa kutoa pesa, anatoa pesa ananunua uhuru. Sasa mambo ni mambo mazito sana. Bado mnafikiri anatakiwa afanye kazi zaidi. Mimi nasema yani yeye bado anatakiwa afanye kazi zaidi. Na DPP mpya, yuko DPP mpya, naye anatakiwa kufanya kazi zaidi. Lakini watu wengine wamejaa tu gerezani, there is no cause. Hakuna sababu. Watu wamefanya huyu na huyu, wanapelekwa gerezani, mmoja ameachwa. Sasa ya nini? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa sehemu hii anayofanya nchini hapa ni mambo ambayo tuliyahitaji. Tuliyahitaji na tulikuwa hatuna mtu ambaye atatusaidia. Lakini sasa kama amepatikana rais ambaye anasikiliza maoni ya wananchi angalau kidogo, hata kama mtasema asikilizi yote 100 kwa 100, lakini anatusikiliza na wananchi nao wana mchango wao watasema, alafu ana take action. Take action ndio mambo hayo yanatokea sasa.
Mashehe wanaachiwa, watu wengine wabaki wanaachiwa, watu walio na kesi za ajabu ajabu wanaachiwa, zisizokuwa na kichwa wala miguu. Sasa na wale wanaona basi bora mimi ninunue, anaingia kati wanasema bwana mimi nitanunua haki yangu, anainunua anatoka. Sasa hii mambo haya ni mambo ambayo hatukurithi sisi, mambo haya tumerithi, hatujarithi. Ndasema wale wakoloni walikuwa watu wabaya wanatufunga. Wakoloni wabaya, haya mnayofanya mbona ni zaidi ya wakoloni? Ndio mtu anafikia anasema afadhali wakoloni ba. Kwa sababu gani? Mnafanya mambo ambayo yanakwenda extreme, nje ya utaratibu wa kawaida. Unasikia kama DC na maneno nasema mimi rais wa huku, yale maneno sio ya bahati mbaya, walijua, waliyasikia kwa mtu anasema. Sasa mimi nafikiri anajitahidi vizuri, anakwenda vizuri, anajitahidi. Tunategemea afanye makubwa zaidi ambayo yanatukera, na ni mengi sana haya mambo ya vyama. Vyama mmeviandikishia nini? Kwa nini? Ni mambo ya ajabu. Na mimi sipendi nikaingilia sana hayo, lakini ngoja, amesema tutamuona, atatuona. Tunataka kumuona. Unajua mimi nilikuwa kwenye bunge la katiba, sio? Na kuwa kwenye bunge la katiba niliona mambo mengi kule. Na niligombea mimi mwenyekiti wa bunge la katiba, lakini kama kawaida mnavyojua, sio kwamba nilishindwa, ni kama kawaida tu, si ndio? Ni kama kawaida tu. Kwanza kura walisema kura lazima ziwe za wazi, kama hiyo waliopiga juzi jana, kura ya bajeti ya wazi. Sasa sijui wanaogopa nini. Kwa hiyo kura zilipigwa za wazi.
Wewe unahisi kwa nini inaitishwa kura za wazi badala ya siri? Kwa nini inafikia hatua hii?
Si ndio kawaida yao watu wa Chama cha Mapinduzi? Wanajua kabisa kwamba hawa watu wanaweza wakapiga against wao, sawa? Na spika ni wa kwao, spika yule anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Kwa hiyo wanauliza wewe unasemaje? Anasema yeye sawa. Sasa utamuulizaje mtu mzima wewe sema na wewe? Ni vitu vya ajabu mtu anasema. Alafu mwisho wanasema hapo kwamba wamekubali watu wote. Sio? Ni kwa sababu gani? Ya hofu yao ndio inawafanya waamue yale. Sio kwamba ni watu walioamua wenyewe ndani ya nafsi yao kwamba wanaamua hivi. Haya ni mambo ya kina Putin, huyu nani Poroshenko, ndio mambo yao hayo. Wanaamua hayo. Sasa mambo hayo sisi hatuna haja nayo. Hatuna haja nayo. Na wao wangeamua, maana sisi tunakubali kwamba kuna vyama vingi, si ndio? Vyama vingi lazima viendane na siasa za vyama vingi. Sasa unajua structure yetu sisi tuliamua huku juu tutakuwa na vyama vingi, lakini huku chini vitu vyote vya DC wa kwako, RC wa kwako, mkurugenzi wa pale unamchagua wewe, kila mtu unamchagua wewe. Sasa unategemea nini? Tutegemee nini sasa? Kwa hiyo sisi tunasema kwamba bado anaenda anagusagusa, lakini anafanya vitu vya kawaida ambavyo vinahusu serikali yoyote duniani, si ndio? Serikali yoyote duniani, sio yeye tu Mama Samia. Na kama vilikuwa vikufanywa huko nyuma ni bahati mbaya sana, iko bahati mbaya, lakini anajaribu kurudisha uhusiano mwema na nchi, nchi na nchi, watu na watu, na kuelewa kwamba sisi sio sisi hatuishi kwenye kisiwa, tunaishi hapa duniani na tunahitaji maisha ya watu. Sasa unaona, sasa wamesema elimu, watoto watarudishwa shule, wakina mama ninyi, si ndio? Kina mama kwa mdomo huku nje wanaongea, sisi bana tunawapenda sana wanawake, si ndio? Na bahati nzuri mmepata rais mwanamke, si ndio? Sasa matendo yaliyokuweko yalikuwa yanaonyesha nini? Yanaonyesha wewe mtu huwajali hawa watu. Toka shule wewe umepata mimba hapa, mimba ni haramu, haramu. Sasa haramu wote ameshapata. Ameshapata huyu. Sasa mbona hivi unamkatalia, unamkatalia, unampa hela zako wewe? Sasa kula hela za nchi yake, za kwake bwana.
Kwa hiyo ni manyanyaso yale ni manyanyaso. Na yale manyanyaso unaona anakufa sasa hivi, sasa sio manyanyaso tena. Sasa kitu kile kile kimekuwa kibaya na kile kile kinafaa. Kwa hiyo sisi tunafikiri aendelee zaidi. Aendelee zaidi. Tusije tukasema hapa amefanya vizuri hivi, aendelee zaidi tuone. Kwa sababu watu wana shida nyingi hawa. Aendelee zaidi. Kwa sababu hawa watu wa nchi hii ndio wameifikisha nchi hapa ilipo. Sawa? Watu wa nchi hii ndio wameifikisha hapa ilipo. Wewe ukitaka kusema hela si tulikopa, si ulikopa kwa sababu una watu. Si una watu. Watu si ndio watakaolipa. Hawa watu lazima uwajali, watendee haki, wapate mahitaji yao ya kawaida ya msingi. Ili nini? Wakiwa huru, wakiwa wamefurahi, uchumi utaendelea kukua. Lakini ukisema wanawakomoa hawa watu wakiwa hoi, hakuna uchumi utakaofuata. Hawa wakiwa huru wataamua kufungua viwanda, kufanya hivi, kuwaita rafiki zao wafanye biashara. Sasa hivi kila mmoja anapiga bana, huku hakufai, usije bana. Hawa watu waongo, wasisikilize bana. Yaani ndio itakuwa hivyo. Kwa sababu huyo mtu wa nje haji kuwekeza tu from nowhere. Anawekeza kwa sababu kuna rafiki yake hapa alimwambia bana, hapa tunaweza tukafanya biashara. Ye maisha yake ni kufanya biashara, ndio anapata kidogo. Serikali itapata hivi na wewe utapata hivi. Sasa mnaanza kuwatisha, mnafanya hivi. Maana yake nini? Majumba huko, maofisi yote yamebaki wazi, hamna mtu. Maduka yote wamefunga. Mimi nimekwenda mjini hapa nilikuwa sijawahi kuona. Maduka yote yamefungwa, majani yameota mlangoni. Sasa iko raha gani? Kwa hiyo mimi nafikiri Mama Samia anafanya sawa. Anafanya sawa, anafanya kama ndio vizuri, sijui mnaita Ndio mnaita vizuri? Mnasema vizuri, na arudishe, aendelee kurestore.
Vipi kwenye uchumi?
Ndio hivyo, yeye anafanya restoration ya mambo ambayo yalikuwa yameharibika. Yalikuweko lakini akaja anavuruga. Mheshimiwa alikuweko Kikwete aliacha mambo yako pazuri, tunakwenda anajenga airport, anajenga hiki, barabara safi, nchi karibu half of the country unakwenda tu safi kabisa. Lakini hapa katikati inaonekana yule mtu hafai, Kikwete vibaya, imefanya hivi, akaacha huku Bagamoyo nini bandari huku itajengwa, itafanya hivi vizuri. Sasa mtu anakuja anavunja kila kitu, hamna. Hii upuuzi. Sasa upuuzi, wewe kichwa chako hicho, nani amekwambia hivi ukileta hivi ndio vitatusaidia? Kwa hiyo mimi nafikiri anajaribu.
Na serikali ya awamu ya tano ndio katika kipindi ambacho deni la taifa lilipaa zaidi. Nafikiri mpaka sasa tuko kwenye zaidi ya trilioni 60. Unazungumziaje hiyo changamoto na nini wito wako kwa Rais Samia? Je, ili ongezeko halitaleta athari huko mbeleni kwa taifa?
Ni athari kubwa, athari iko kubwa, na kwamba ni miradi kwanza tunaingia kuifanya. Ni miradi mikubwa, sio mikubwa sana tukifananisha na dunia hii ilivyo, lakini kwa nchi yetu ni miradi mikubwa ambayo zile inputs zake zitachukua muda kurudi. Na sisi tutakiwa sasa hivi tufanye measures ya ku restore vitu vya haraka haraka vya kufanya uchumi uweko na watu wa stabilize. Watu wakishakaa sawa, utafanya hayo mambo yako taratibu. Lakini sasa hivi utaona uchumi umepelekwa mbio sana, na huyu bana anakopa, na wale wakopeshaji wanataka, sio wewe unataka kukopa bana, njoo ukope. Unataka kukopa, kopa. Kwa hiyo deni limekwenda sana. Hata ukitaka kukopa kununua madege tu ya 20 yakae pale airport yanakungoja wewe, kopa, si unakopa na hivyo vitu vyako, nchi yako itakuwa liable. Yaani deni ndio tatizo. Hata ikija vita, ikija ua, fanya hivi, utalipa tu. Na ni nani analipa? Wewe ulipi. Wewe unalipa nini?
Mwananchi.
Wananchi ndio wanalipa. Sasa wao na waziri wa fedha Wao upande wao kule watakuwa wanaelezana vizuri, hii ni umilivu, hii inafaa hivi. Lakini umilivu vipi? Ha? Mimi kwa mfano kwa serikali yangu kwangu mimi Rungwe, Chama cha Ukombozi wa Umma, ngaje mtu huwa aongee kila kitu akakiweka wazi, lakini kama mimi hao madisi wangepata Land Rover na mawaziri. Si hali zetu ni mbaya, nchi yetu sisi si bado au tayari? Si bado. Sasa vipi mnajichagulia mavitu ya gharama kubwa kabisa? Ukienda hizi nchi zingine za jirani zote hawana vitu hivi na wametushinda uchumi. Sasa kwa nini mnafanya vitu hivi? Na wao wanatumia ile kama ndio nini attractor ya kuwavutia wabunge wao waone kwamba wamepata kitu cha zaidi. Mimi mbunge, kwa hiyo anapata VX ya namna gani, sijui kama ya Rungwe au ya nani, ya nini? Sisi tunataka kujenga nchi yetu na hawa ni watumishi tu wa serikali. Utakuwa mtumishi tu wa serikali, si ndio? Yeye ni mtumishi tu. Sasa kwa nini unawafanya wawe watu wa kustarehe? Kwani hii Land Rover hawafiki? Kwanza wako vijijini, sawa, wako vijijini. Sasa unawapa magari haya ya nini? Ningeauza mimi wale, singewapa yale, sio? Wako watu wengi tu hapa wanapewa vitu vya gharama, gharama kubwa sana, ili wawavutie. Sasa yale ni maisha ya kuvutiana, uwavutie kwa mali ya watu bwana. Vipi hii mali ya wananchi unavutia vipi watu wengine? Wape magari ya kawaida ya kwenda kazini na kurudi na kwenda kuangalia miradi yao, Ambayo gari hizo ukizitaingia maporini ni Land Rover, wape Land Rover, ziko siku hizi za air condition na kila kitu, sio? Unawapa wale. Lakini hii ya kuchukua kutumia tu bila kuangalia, nafikiri huko nyuma sisi tulivyoanza, nyinyi mlikuwa hampo mama, walikuwa wanapata Land Rover wakati wa Mwalimu, ilikuwa ni chama kimoja, lakini walikuwa wanapata Land Rover. Sasa hawa alipokuja hapa marehemu John Pombe, kwanza tu akaja akasema mimi nitabadilisha hivi, akasema sana. Baadaye yeye ndo anatumia zaidi zaidi kupita maelezo. Sasa tukawa tunashangaa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba yeye mheshimiwa angeangalia ndani bado, humu ndani bado hajafanya mambo anafanya ni yale yale ya kawaida tu, kwamba madisi wake ameshapata, apange, amewapanga, amewachagua watu wa chama chake wote, tuseme karibu wote. Sasa akichagua mtu mmoja katika watu 100 ndio utasema amefanya nini? Mimi mtasema kafanya kitu? Hajafanya. Ni yale yale tu. Tutasema wale wengine walitoka chama cha Chadema wakaja huku. Sasa hawa ndio wabaya zaidi kwetu sisi, si ndio? Watakubali huyu tena Chadema apite mbele yake, na yeye ndio mkubwa pale anakwenda kusimamia? Hawezi kukubali. Kwa hiyo ni swala ambalo halijatuweka pamoja, sio? Swala hili halijatuweka pamoja kama Watanzania, pamoja na kwamba tunamngojea, ametuahidi kwamba atatuona, atazungumza na sisi, lakini tunaona muda unazidi kuyoyoma tu. Si mnaona nani? Muda unazidi kuyoyoma tu. Kwa hiyo hatujasema kwamba tumekata tamaa, lakini tunaona muda unakwenda na kutuona hajatuona, na watu wa vyama vya siasa ndio sisi, si ndio? Ndio sisi. Basi nafikiri angepanga vizuri akatuona ili ya mambo yaishe.
Lakini inavyoonekana mwelekeo wa Rais Samia kama ulivyosema, amesimama katika haki. Ila tukiangalia mifumo ya kisheria ama ya utoaji haki bado ni ile ile. Unazungumzaje hatua? Nini ushauri wako?
Ndio mimi nasema kwamba yani
Kwamba tunayo katiba ile ile ambayo inaminya, tunayo tume ile ile.
mheshimiwa, mimi nimesema hivi, yani kwa ufupi, mheshimiwa anajaribu kupanga mambo yake, hajagusa wananchi.
Wananchi ukiwagusa ni kwenye constitution, constitutionality yake iko hovyo. Sawa? Maana hawa watu wengine huko constitution imegusa huko juu tu, lakini huku chini na kuendelea hakuna kitu alichogusa. Tunataka kufanya, tunataka mabadiliko ya constitution, ya katiba, si ndio? Mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi, mabadiliko kwa wale watu watakaosimamia uchaguzi, ndio tunataka sisi.
Samahani kidogo nikusimamishe. Umesema katiba haijagusa wananchi kwa namna gani na kwa nini imegusa watu wa juu, ili hata msikilizaji tumrahisishie kuelewa.
Katiba hii haijagusa wananchi kwa maana ya utawala. Utawala ni wa chama kimoja, ndio katiba hii ilipo. Katiba hii haikugusa kwenye vyama vingi, sawa? Wewe si unajua rais ndio anamchagua mwenyekiti wa tume, sawa? Rais anamchagua mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, rais anamchagua mkurugenzi wa wilaya, anachagua ama DC, ma-RC wote anachagua yeye. Hao si ndio watendaji wa serikali? Na wao wanaosei kule kwenye yale mashine ya mwisho, wana kauli kule watakayosema itakubalika. Sasa hajagusa wananchi, yeye anagusa vyombo vyake vile vya kumsaidia, anagusa vyombo vyake kwa mtindo ule ule, si ndio? Ule ule kama mwingine aliyepita aligusa hivyo hivyo, na yeye ndio anagusa mle mle. Sasa sisi tunaona kwamba haisaidii, haisaidii. Yale ni mambo yake, inamsaidia yeye, haisaidii sisi wananchi wote, sawa? Inamsaidia yeye na waziri wake wa fedha wanamsaidia yeye mambo yao.
Kwa hiyo kinachohitajika sasa ni mabadiliko ya katiba.
Mabadiliko, tunataka mabadiliko purely constitution na mabadiliko purely ya tume ya uchaguzi, sawa? Tupate mabadiliko yaliyo sawa. Kwani unaogopa nini? Watu wanataka kuchagua, si ndio? Wakichagua huyu apate, akichagua huyu apate, afu tuendeshe nchi yetu. Sasa unaogopa nini? Wewe ndio umeandikiwa utaendesha nchi miaka yote? Nani ameandikiwa hivyo? Sikulazimisha tu ile, unalazimisha. Na mambo ya kulazimisha ndio hayafai mama. Mambo ya kulazimisha hayafai. Utakwenda kama vile Gaddafi, watu watakuwa hakutaki kabisa. Unatoa na hela na nini, unagawia watu unawataka wewe, haisaidii. Wananchi wanataka fairness, haki itendeke. Ukishakuwa na utawala namna hiyo, angalau watu wataweza kuwa na imani kwamba hii watu wanakwenda kufanya uchaguzi.
Kwa hapo tumegusia na kwenye siasa kwa sasa.
Hakuna yoyote siasa yoyote. Chochote. Siasa hajagusa chochote, chochote hata senti moja.
Kwa nini hajagusa?
Ila alitoa ahadi tu. Katoa ahadi, ahadi hiyo imetufanya sisi tumekaa kimya, tunangojea. Hajagusa kabisa. Na sijui ndio ameshakuwa busy na mambo mengi na nini basi. Lakini hajagusa kabisa hata kidogo.
Vipi kuhusu utawala wa sheria? Unauona?
Utawala wa sheria utakuwepo, lakini haupo kwa sasa hivi, kwa sababu bado tuna malalamiko mengi. Watu wengi bado wamewekwa mahabusu, watu wengi wako magerezani na sheria nyingi mbovu. Bado ana kazi ya kufanya mabadiliko, sheria zile zibadilike. Mtu anapofanya kosa ahukumiwe kwa mujibu wa sheria yake, lakini sasa hivi zile hazifai. CJ anamchagua rais, si ndio? Unaona hapa Kenya wenzetu CJ anakuwa huru kabisa. Wameamua kutaka kupitisha ile BB sijui nini, waambia hapana.
BBI.
BBI waambia hapana, hii kitu haina Mande haina maamuzi ya wananchi na imekubalika, marudi wanakwenda mahakamani. Kwa hiyo sisi hatutafuti vitu vya ajabu, tunataka vitu vilivyo sawa vya kweli, ili tuheshimike duniani, tuwe na sauti duniani, kwamba hawa watu wako very serious, wanafanya vitu vya sasa. Lakini sasa hivi sio sawa. Spika yule mwenyewe ndio unamuona alivyo. Sasa vipi?
Yukoje?
Ndio hivyo alivyo. Yeye yuko anasifia. Mimi sijawahi kuona, hujawahi kuona wewe, si unajua kwamba wabunge wote na sisi. Hujawahi kuona kitu gani? Ungesema hapa wabunge karibu asilimia kubwa sio wa CCM. Na hao wengine wote wamepiga huko kura, hapigi. Sasa ni mtu anastajabisha.
Unazungumziaje bajeti iliyopitishwa jana?
Hiyo ni budget tu, ni budget ambayo bado utekelezaji wake. Budget hii ni very cosmetic, eh? Yaani imepambwa sana, utafikiri huyu mwali vile amependeza. Lakini tunangoja kuona vitendo vyake. Tunangoja kuona vitendo. Maana huwezi kurudisha nyuma. Tunaona wenyewe wanapiga makofi. Wote wanapiga na wakubali. Na lazima wakubali. Sasa wafanyeje? Watafanyaje?
Lazima
Wale watafanyaje jamani? Hebu nifikirini. Watafanyaje? Sisi tunataka tuwe mfano. Sawa mama? Kwani sisi tukiwa mfano katika dunia kuna shida gani?
tukiwa mfano kivipi?
Mfano katika kutenda mambo yetu. Sasa mbona Tanzania walienda vizuri? Walifanya hiki, walifanya hiki.
Mbona tushaikuwa mfano Marekani katika uchaguzi, nafikiri sijui wa baraza la maseneti kule wakatutolea mfano. Hata Tanzania hii haiwezi kutokea swala la uchaguzi.
Yaani hata Tanzania haiwezi kutokea.
Hawezi kufanya
Ni mambo ambayo wale watu wanateka kwamba huyu hawa Tanzania ni watu wakorofi.
lakini
Lakini kwa hili hajafikia, si ndio?
yes.
Kwa hiyo usipende kutolewa mfano huo. Huo ni mfano wa mtu aliyeharibika.
Tutolee mfano kwa mambo mazuri.
Mambo mazuri kwa Tanzania, haya mambo yanafanyika na nchi inaenda sawa.
Kwa kumalizia, nini sasa ushauri wako kama ndo unapata nafasi ya kuzungumza na Rais Samia kuelekea katika miaka yake iliyobakia, utamshauri nini?
Unajua sisi ni kama vile watoto, raia ni kama mtoto kwa wao. Kwa hiyo mimi nachopenda kusema tu ni kwamba afanye kazi vizuri, asiangalie upande mmoja, sio? Afanye kazi vizuri, na wale watu kule hospitalini wapewe chakula.
Wapewe chakula
Hospitali wapewe chakula, wagonjwa wanaolala bure.
au wapewe?
Bure jamani, jamaa, bure. Sio bure kwa maana ya kwamba kitatoka bure. Serikali ipange mpango wa kuwalisha wale watu hospitali na wanafunzi wapate mlo wa chakula. Sio wanang'ang'ania wazee wazee watafanya hivi. Wahakikishe wanafunzi wanakwenda shule wanakula chakula. Mbona shule zote za private wanakula? Sawa? Mama unasomesha private?
Sina mtoto.
Haya basi, utapata, Mungu atakusaidia.
Amina.
Shule ni bure, watoto wetu wale wapate chakula bure. Sawa? Watu wa hospitali wanakwenda hospitali wakilazwa watu wapate chakula bure. Sio kila mtu anayekwenda hospitali, wale watakaolazwa. Wagonjwa wote nchi nzima. Hapa Muhimbili palikuwa na jiko pale. Liko pale mpaka hivi jiko liko.
Nafikiri wanapikiwa wale watu wa kwenye wodi za watu wenye, sio nafikiri na uhakika anasubisha, sababu nishapeleka mgonjwa kwenye wodi ya watu wenye vichaa, matatizo ya akili, wanapewa chakula, wanapewa.
Usifikiri bana, hawapikiwi. Matatizo Watu wote walikuwa wanapewa chakula. Sasa hivi kuna exceptions. Unachagua huku, unachagua huku. Ni kama vile habari ya shule. Watoto unachagua hawa unawapa, hawa wengine wape. Hapana, watu wote wapewe chakula, watu wote wapate elimu bure kwa mfuko wa serikali. Basi. Ndio mimi ninachosema.
Shauri.
Kwenye uchumi,
Kwenye uchumi, mimi kwenye uchumi ningeshauri ni sina mambo mengi kwenye uchumi, kwa sababu uchumi wetu sisi ni shauri ya kupanga tu, lakini ni practice haviendani na jinsi tulivyopanga. Kwa hiyo unajua ukienda vile Dodoma kule utakuta kumejengwa majengo mengi mengi tu, madogo madogo, hapa jengo hapa jengo, huku njiani barabara, stendi huku. Sasa vitu vya namna ile hapana. Wangefanya vitu vya kuonekana, hasa vitu vya maana. Serikali haifanyagi vitu vya namna ile. Ile sio mambo ya serikali, angeachia halmashauri. Sio.
masuala ya kujenga.
Mambo madogo madogo ya halmashauri.
Na vipi kuhusu serikali ya awamu ya tano ili sijui nitoe kwa lugha gani? Zamani halmashauri zilikuwa zinajikusanyia zenyewe mapato. Awamu ya tano ilipokuja kuingia ikaondoa ile mamlaka kwa halmashauri ikarudisha kwenye serikali kuu. Hilo nalizungumziaje?
Ndio hayo tunayosema mama. Unajua serikali za mitaa zina fungu lake la kupata, na serikali kuu ina mapato yake ya kupata. Sasa ukishawanyang'anya wenzao mapato ukajikusanyia wewe, wale watakuwa hawana haki ya kufanya chochote, na wale ndio wako karibu ya wananchi. Sasa haya mambo si tuliyasema tukalalamika, lakini unajua nchi hii sheria zake, aliye pale juu ndio mwenye nguvu zote. Anaamua anavyotaka yeye. Sasa ndio aliamua hivyo alivyotaka. Watu wa halmashauri unakuta wanasinzia tu pale. Na zile zingine wanakusanya lakini wanapeleka huko. Eti kwa nini? Kwa sababu wanaiba. Sasa si makosa ya mtu mmoja, muondoe mweke wengine. Kwa hiyo mimi nafikiri ile naweza kusema sio sawa, lakini alishaamua. Sio sawa, lakini aliamua.
Ushauri wako katika ukuzaji wa demokrasia, utawala bora pamoja na siasa.
Demokrasia ndio nyenzo ya uchumi. Demokrasia ndio nyenzo ya uchumi na utawala bora. Ni vitu ambavyo wanatakiwa viangalie. Yaani wale watu walipoamua kwamba kuwa na vyama vingi, waliamua walishajua faida yake. Baada ya kuachia kwa muda mrefu, tumerudi huko kwenye demokrasi. Basi tuifanye sawa inavyotakiwa. Tusiendeshe tena kama vile tunavyotaka mimi hivi atanifanya hivi. Mambo hayawezi kwenda. Afanye vile inavyotaka hii demokrasia yenyewe inavyotaka. Na representative wa nchi za nje wataweza wakaa hapa nchini wanaangalia tu, lakini sasa hawa jamaa wanaendaje? Mimi nafikiri Samia yeye ana maarifa ya kuona, ana uwezo, kwa sababu alikuwa akifanya kazi kwenye NGO. Alifanya kazi muda kule kwenye NGO, alipata maarifa ya kutosha. Sasa sije kuwa kama hawa wengine walikuwa hawajaenda popote, hawajafanya lolote. Kwa hivyo yeye ana maarifa ya kutosha, wala hana haja ya kuambiwa sana. Kama kuambiwa ni kumkumbusha tu, bana vipi? Hawa watu wa nje wana maana kuwepo hapa, iko maana. Tuna mkutano, tutafanya mkutano alafu tutaamua kwenye mkutano.
Lini
Tarehe ngapi? Julai. Julai mapema mapema tu kwenye Julai.
mtaamua kama mnashiriki?
Tunaamua kama tunashiriki na nini.
Sa una lengine?